Tunaposoma kitabu hiki cha Mwanzo, wapendwa, hasa kwenye huu mstari wa 22 mlango wa 8, ambapo Biblia inasema maadamu nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma, wakati wa hali, wakati wa kaskazini, usiku na mchana havitakoma. Mstari huu naomba asubuhi ya leo uchukue kwa namna ya kipekee sana. Huu unazungumza maisha ya mtu, maisha ya binadamu. Ukiuzingatia mstari huu kwa umakini, maisha yako yatabadilika. Hutakuwa hivi hivi ulivyo, utakuwa mtu mwingine. Hivi ulivyo imetokana na wewe mwenyewe ulivyofanya kwenye maisha yako. Biblia inasema hivi, APANDAYE HABA ATAVUNA HABA, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa, maana Mungu hazihakiwi. Usitegemee kuvuna kitu ambacho hujapanda. Kwa hiyo Biblia inapozungumza hapo kwamba maadamu nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna yatakoma, ni kweli. Hivyo unavyofanya ndivyo itakavyotokea kwenye maisha yako. Ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Ukipanda haba utavuna haba. Ukipanda vitu vilivyo vingi katika Mungu utavuna vitu vilivyo vingi katika